Ndio taifa la leo, ndio viongozi wa kesho. Kwa mimi nikupongeze kwa kweli, namna ushiriki mliochukua ni nzuri sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ningependa kuwaomba wanawarsha kwamba hii ni fursa pekee na kwa kweli ni ya kwanza kwamba sasa hapa tunaanza kuona impact ya Planning Commission, uwepo wake, kwamba si watu wanakaa tu kule wanabuni mipango mambo wanayowaza wao, lakini hapana, wanaleta wataalamu, watafiti ambao si sehemu ya serikali, wao nao wana sehemu yao na kazi yao ni kufanya utafiti. Tusemeje utafiti? Ni kwamba hawa watu kazi yao kubwa ni kukaa kufikiri. Kuna bwana mmoja alisema kwamba katika kazi ngumu kuliko zote ni ile ya kufikiri, na ndio maana idadi ya watu wanaokaa wanafanya hiyo kazi si kubwa sana, hata ukitizama ulimwengu mzima. Kwa hiyo hawapo, lakini Dr. Kazungu peleka hizo salamu kwa Tume ya Mipango kwamba hilo alilofanya zuri sana. Hii ni mara ya kwanza angalau kwa uzoefu wangu kwamba wanafanya approach, lakini waendelee namna hii. Hii ndio namna ambayo tutakwenda, kwamba uandaaji wa mipango shirikishi sio tu tunaofanya DADIPS na mipango yetu ya wilaya, lakini hata ile ya taifa, kwamba inaanzia huku chini na inapitia mikononi au mchakato unaendeshwa na taasisi kama ESRF, vyuo vikuu na wadau wengine ambao wanaweza wakachangia muda. Kwa hiyo hilo ni nzuri sana. Sasa ningeomba kwa washiriki, kwa fursa hii tuliyopata, tupitie hayo malengo, tuseme tuko wapi. Mimi nadhani tusichukulie hii ni fursa ya kulalamika na hasa kuilalamikia serikali. Maana mara nyingi huwa kuna kishawishi hicho kwamba leo ngoja tuenda sehemu wataipata. Hapana, tuchukulie ni fursa ya kujipima, unatoka wapi, unakwenda wapi, ile kwamba umetokea na taasisi gani, si hiyo si hoja. Kwamba tunajenga nyumba moja, hatugombei fito, Tanzania ni hii hii, tunaishi wote. Kwa hiyo tulipofanya vizuri tuseme hivyo tumefanya vizuri, na nini tufanye vizuri ili twende mbele zaidi. Na pale ambapo hatujafanya vizuri tuwe wazi kabisa kusema kwamba hili tumefanya vizuri, na yale ambayo tuko nyuma tuseme hivyo. Nitatoa mfano moja ya malengo ya millennium inahusiana na shule ya msingi, elimu ya shule ya msingi, kuhakikisha kwamba huo msingi unajengwa vizuri. Sasa tuliosoma sisi nyuma kidogo huko, unajua kwamba kwa ukimaliza darasa la 4 unakwenda darasa la 5 boarding. Wakati kwa lazima uende kitu inaitwa middle school. Ilikuwa ni mbali na nyumbani. Lakini unafika siku ya kwanza una uwezo wa kuandika barua nyumbani. Barua ikafika ikasomwa, inaeleweka, naona andikiwa barua. Unasoma, unaweza ukasoma gazeti. Sasa siku hizi kwa kigezo hicho unaweza ukapita kweli ukawa na hakika kijana wa darasa la amemaliza darasa la 4 analo hilo. Nadhani jibu la wengi ni kwamba hapana. Hapana. Sasa tunafanya nini? Tukubali kwamba ukianzia 2000 wakati wa millennium mpaka leo tumeongeza idadi kubwa ya shule. Kwa hiyo tumefanya nini? Kwa sababu elimu ina mambo matatu. Tumeongeza access. Naweza kusema kwenye access tumepiga hatua. Kwenye quality sasa hapo nadhani ndio changamoto. Na mfano mimi nafikiri mzuri wa kuonyesha jitihada na mikakati ambayo serikali imefanya ni hapa kwetu Mtwara, ambapo waliopo hapa kutoka halmashauri wataeleza kwamba sasa hivi tuko katika maandalizi ya kila shule ya msingi tuanzishe mafunzo au tuboreshe mafunzo ya hao watoto wetu, kwanza kwa kuboresha uwezo wa walimu wenyewe kufundisha, lakini pia tutakuwa tunatumia kompyuta kwa kila shule ya msingi kuweza kuwapa Elimu bora. Sasa tunaweza kujenga msingi. Sasa tuseme baada ya 2015 tunaendaje mbele? Sasa hivi itakuwa ni darasa la kwanza mpaka la 4. Tunafikaje la 7? Tunaendaje mpaka sekondari katika kuboresha ndio elimu? Tunaweza kuwa na moja la kuzungumza. Tunaweza kuzungumzia moja mambo haya katika malengo haya ni swala la umaskini, swala la magonjwa. Tumepiga hatua gani? Kuna jitihada gani zipo zimefanyika za kuboresha sekta ya afya kwa hapa Mtwara na Lindi, lakini bado kuna mapengo gani? Mimi nafikiri yote haya tukiyazungumza hapa, mkiyazungumza hapa kwa uwazi, yatatusaidia sisi kama tunapanga mipango yetu, lakini kikubwa hasa yatasaidia tume ya mipango ambayo sasa inaangalia nchi nzima na kusema tunagawanaje rasilimali ili kuleta maendeleo. Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba kikao kiwe wazi, lakini kiwe balance. Kuna juhudi zimefanyika, mambo ambayo tumeweza kufaulu kupitia MKUKUTA na mikakati mingine, na yale ambayo bado yanatukwaza, yale ambayo tuna matatizo kwenda mbele, na labda hata kuweza, kwa sababu nyinyi mnatoka vijijini, mnatoka kwenye kata, kuweza kueleza ni vitu gani vinaleta mkwamo wa sisi kuweza kwenda mbele zaidi. Basi mimi kwa kweli baada ya maneno haya sasa nifanye kazi iliyonileta hapa, nayo ni kutamka rasmi kwamba warsha hii imefunguliwa na nawatakieni kikao chema sana. Asante.
Fupi na yenye maana hapa. Nadhani Tume ya Mipango itapata shukrani zao kwa kufanya tendo hili zuri. ESRF watapata shukrani zao kwa ushiriki jinsi walivyo, na kwa sababu tunashiriki, tutakachokizungumzia zaidi, tutakachojadiliana zaidi ni kile kinachohusiana na malengo baada ya mwaka 2015 na mbele. Kuna swala ambalo nimelipenda sana, mgeni rasmi amelizungumzia, nalo ni tushiriki vipi katika mjadala huu. Amezungumza habari za kubalance. Mimi nasema lilikuwa ni jambo jema sana kwamba tukikaa huko ndio kujenga, lakini tumeuleta washiriki mbalimbali, sio kwamba tuje tutoane macho humu ndani, ila sisi vizuri zaidi. Na kwa kilichofuatia, kuna mtu alikuwa ameniambia uendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mtwara, Kanali mstaafu Joseph Simbakalia, Kaimu Katibu Tawala wa Mkoa wa Mtwara Bwana Pangisa, wajumbe kutoka katika taasisi mbalimbali, asasi za kiraia, serikali za mitaa pamoja na serikali kuu, wajumbe waalikwa, mabibi na mabwana. Napenda kuchukua nafasi hii kueleza kwa kifupi nini yaliyopelekea mpaka tukawa na MDGs na tumefikia wapi katika kutekeleza MDGs na nini kinatakiwa kufuata baada ya MDGs katika mada yangu hii. Next. Sasa mada yangu imegawanyika katika sehemu kuu 9. Sehemu ya kwanza nitazungumzia utangulizi, kwa maana kwamba malengo milenia. Sehemu ya pili nitazungumzia mafanikio yaliyofikiwa hadi mwaka 2008, na hii inatokana na takwimu tulizonazo mpaka sasa hivi.